ZanTV TZ Online, timu yetu, elimika zaidi.
Madhumuni makubwa ya kuitana katika mkutano wetu huu waandishi wa habari ni kuwapa taarifa shughuli ya mkutano wa 14 wa Baraza la Wawakilishi ambao utaanza Jumatano tarehe 14 Februari mpaka tarehe mosi Machi 2024. Tarajio yetu. Mkutano huu wa 14 ambao utaanza hiyo siku ya Jumatano utakuwa na shughuli mbalimbali, lakini shughuli kubwa na ya msingi ambayo itakuwa ipo ni kuhusiana na maswali. Katika mkutano wetu huo wa 14 wa Baraza la Wawakilishi ambao unatarajiwa kuanza tarehe hii 14 mwezi wa pili, utakuwa na shughuli mbalimbali ikiwemo shughuli ya maswali ambapo afisi ya Baraza la Wawakilishi imepokea na kuratibu maswali 181 kwa ajili ya mkutano huo. Aidha, kutakuwa na uwasilishwaji wa ripoti za kamati za kudumu za Baraza la Wawakilishi kwa mwaka wa 2023 2024. Pia kutafuatiwa na miswada miwili ambayo katika mkutano uliopita ilisomwa kwa mara ya kwanza. Safari hii katika mkutano huu itasomwa kwa mara ya pili na mara ya tatu, na miswada yenyewe ni kama ifuatavyo: Mswada wa sheria ya kufuta sheria ya wakala wa serikali mtandao Zanzibar namba 12 ya 2019 na kutunga sheria ya mamlaka ya serikali mtandao Zanzibar kusimamia huduma za serikali mtandao Zanzibar na mambo mengine yanayohusiana na hayo. Mswada wa pili ni mswada wa sheria ya kufuta sheria ya bodi ya mikopo ya elimu ya juu Zanzibar namba 3 ya 2011 na kutunga sheria ya bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu Zanzibar kwa ajili ya kutoa msaada wa kifedha wanafunzi na mambo mengine yanayohusiana na hayo. Mwingine kutakuwa na taarifa za wabunge, taarifa ya wabunge watano wanaowakilisha Baraza la Wawakilishi katika Bunge la Jamhuri ya Muungano. Tano, kutakuwa na ripoti ya mapendekezo ya mwelekeo wa mpango wa taifa. Pia kutakuwa na ripoti ya utekelezaji wa maoni, ushauri na mapendekezo ya kamati ya kuchunguza na kudhibiti hesabu za serikali PAC kwa mwaka 2020 2021. Na mwisho kutakuwa na ripoti ya mwaka ya mamlaka ya dawa za kulevya Zanzibar ya mwaka 2022 2023. Mkutano wetu huu kama nilivyosema unatarajiwa kuanza hiyo tarehe 14 mwezi wa pili, lakini na kumalizika tarehe mosi mwezi wa tatu, kama shughuli zetu zitakwenda kama tulivyopanga inshallah. Kwa hivyo asanteni kwa kunisikiliza.
ZanTV TZ Online, timu.